Zimetoka dunia tambala bovu na didekia, najitahidi kuisolve bila kutumia, natamani nisimame ili nione mwanga. Moyo umejawa ukame, kuhema unajita, macho yote ana ukungu, tadhani chungu cha nataka kumwomba Mungu, shetani anazidi. Vizuri vikwapi na visaka vyone da, napata makapi vinono na vita, asina baba sina mama sina babu, uchumi wangu umesimama kama bea, umaskini unanipodoa bila kutumia, dele unanizodoa unanivuta bila, maisha yangu yanaswaga kama Masai, natamani kula baga na ishavya. Leo nimepata, kesho nime nasho hifadhi mao. Okay, life ni ngumu bado inani nakula mbichi sili atwende, uweze amini bado na sina huru kaniko, uweze amini bado ka na sina huru kani. E bwana Chalinze, jipigieni kwanza makelele. Nataka kuona ngumi moja juu, nataka kuona ngumi moja juu kwa ajili ya mheshimiwa, au sio? Kwa ajili ya mheshimiwa Jakaya, yeye ndo amefanya tuweze kupata hizi burudani, si ndio? Chalinze, tuanzishe show au tushuke? Bado sijasikia hype yenu. Tuanzishe show tushuke? Ziho. Tunaanza na huko, sio? Okay, Sokila Young uwezo utajieleza na Sokila Shalo Balo imeandikwa tafia. Va nenda disco mwisho tambue mkufo simame atalishwe. Nipe kipasa msodoki kama unataka shughuli kutoka kuna noti vipi zote na sifuri. Loki nyeti zako kwa kufuli acha kiburi wadeu unalia huku na koki piso ya neza kubuni au kukopi na kupesti. Mimi muhuni ambaye toka vidudu unalala mezaliwa kutesti mko Mwanza ukinitoa mimi na fidi kadi gondo rapper ama kambi maana unanishangaza kwako inadoga ila sija kaa kakataza Mombasa na kuwaza amini blaza kama pesa mawe jiji tajiri gekwani wanashangaa eti wapi natoa raps. Huu ndo muda wa masaila sina maana Star Times, yeah. Mimi ni mshamba Mwanza Mwanza kwenye poli la demo kwa nipe hata kusimulia atu kwani hata nilipo walisema mimi ni kitu gani, nasema si wasi bado nasonga na kimbiza haijalishi natoka city gani, nasema Young Killer Mwanza Mwanza Stamina Molotamso Bear City stand up. Sasa mnakuja eh? Mnakuja Ziho.
Kill it. Bell.
Unaposikia neno ndoa
ujue noma. Kabla sijaongea chochote, naomba kwanza kusonya.
Sijui alinishauri nani ase.
Okay, twende. Alinifundisha mapenzi kuniambia kuhusu kuoa, alionyesha staili za tendo ila sio maisha ya ndoa. Aliyesema ndoa ndoano, hivi mjinga ni nani? Kafanya nvue samaki kwenye bahari yenye tsunami. Kiziona picha za harusi najisikia vibaya, namuonea huruma padi pamoja na waimba kwaya. Yale mafunzo ya katekista eti amepotea mazima, sadaka misa ya ndoa bora angewapa watoto yatima. Pole wasimamizi wa ndoa kwa ujinga mlosimamia, mngesimamia ukucha mngekuza hata familia. Kama ni pete
nishafulisha kwa tayari nishavuta mpunga, nimerudisha nusu Kabla kuingia ndoani anakuwa kondoo usiyemjua, ila ukimweka ndani yani anakuachia mabua.
sonala, hasara.
Marafiki, mashemeji ndo wanafiki nakwambia, naweza kufanya ulewe bila hata kukupa Sasa ile suti na michango na wale ndugu na kile kiapo.
bia.
Mwambieni yule dogo anaichezea klabu ya Simba kutembea na mke wangu asijione kama ameshinda misamaki. Mapenzi yangu ana shombo, kaka yake ni chakula so luksa kutoa. Hata posa nilotoa mwambieni aingize vikoba, ila atakayemoa ampe mtaji wa boda. Ama kweli hii dunia na mambo mengi, na ndoa ni kama boti haiwezi kupaki. Hichi cheti cha ndoa nimebaki nacho kwa nini? Siwezi kuombea kazi akina mchongo hapa. Hata Biblia imeandika wanawake tuishi nao kwa akili. Kwa sikumficha kitu nilimpa hadi zesi.
Akisikia nimekufa mwambieni asilie sana eh? Aite rafiki wa fly wachome nyama, ntazikwa na ndugu rafiki na mafans kibao, nikimwona msibani nitafufuka mzabe. Unaweza kumpakia mkongo mkeo na usimfikishe, alafu anayempakia mkorogo ndo akamfanya mli ndoa ndoano anaibisha. Niulize mimi, nishawahi kuwa na mahusiano ambayo sijui anahusiana ziho.
Hey! Hey!
Let's go now!
Here's another
I say yeah! Say yeah! Chalinze, weka mikono miwili juu, weka mikono miwili juu, weka mikono miwili juu. And let's go now!
Mikono juu tuende, mikono juu tuende, mikono juu tuende, mikono juu. Everybody sema yeah! Sema yeah! Go.
Zilo, achana nao hawa. Eh bwana. Ehe. Naomba makofi, twende tupige makofi. Moja moja. Ziho, chapa. Weka ngumi moja juu kwa ajili ya brother yetu, au sio? Brother yetu Professor J anaupigania uhai wake kitandani. Yes. Hii ni dedication kwake, au sio? Mungu amjalie aweze kumpa afya njema arudi kwenye mchezo. Let's go.
Kwanza naomba ukae chini alafu vute pumzi na vitu vya kuongea ambavyo najua vitakuzi. Hivi unajua nimekuvumilia sana, angekuwa mtoto mwingine tayari ungeshampa laana. Najiuliza sijui nikuseme na kipi baba, najiuliza sijui nianze na lipi labda. Mama anasema mwanzo mimba ulikataa, kwa nini sasa ukutoa ukaruhusu mpaka kazaa? Alafu hivi hausijui kinga au kujua pekupeku kama italeta mimba? Uchu wako wa kijinga ndo sasa hivi unanitesa. Usingemrubuni mama, labda ngemoa Bakhresa. Da. Unanipa kiwewe au maneso alichanganya babangu kuwa ni wewe. Kama unataka kunipiga leo yote sawa, au kuchumie fimbo unichape kisawa sawa.
Hata kama ni mzazi, saa zingine sema tuwe ni mzazi. Daddy, hola, now. Daddy.
Ile hela ya kuonga ungetoa kasadaka, Mungu angekubariki, ungenizaa kama baraka. Kajichanganya Kaisari ukampa Isiaka, lafu mbele ya Yesu Petro kampa mamlaka. Mbona mzee Mushi namuona ana hela, mzee Mwakalinga mwenzio ana hela, mzee Kikwete ndo kabisa na mihela. Wewe ulikuwa wapi mpaka unakufa kabwela? Nikuulize, ukifa nitarithi nini? Labda alafu linsaidie nini? Utajiri hivi kuona kwa nini? Maana pombe unazokunywa siwezi rithi hadi maini. Umeshindwa hata kununua kiwanja, ona mpaka leo tupo nyumba za kupanga. Elimu siku hizi ni bure, ila cha ajabu umeshindwa hata kunipeleka. Inauma sana, ila acha tu nikuulize, na maana ujana wako umeshindwa kuwa bize. Nikiendelea kuongea naona kama nitakufuru. Mheshimiwa, nimemaliza. Namwombea kwa Mungu animpe nuru.